Yangu imepotea.
Kikubwa zaidi sisi kwanza tunawapa congratulation kwa hawa makocha 40 ambao wamehitimu katika huu ukufunzi wao wa kuwa makocha. Na kikubwa zaidi kama sisi kama ofisi ya seneta ni kuahidi tu partnership between Office of the Senator na Federation katika kukuza vipaji na haswa katika kudumisha ile nidhamu, kwa sababu vipaji vipo, lakini nidhamu kidogo ilikuwa pengine imepotea katika kwa vijana na vitu kama hivyo, na nidhamu ikishapotea basi hata ukiwa na kipaji inakuwa ngumu kwa wewe kukiendeleza. Lakini naamini baada ya mafunzo haya makocha hawa watakwenda kuwafunza wale vijana pale chini nidhamu mzuri na kuvikuza vile vipaji, na naamini haitakuwa mwisho kama tulivyoelezwa kuwa hii ni D, kuna C na kuna B, na tutazidi kushirikiana, tutazidi kusaidiana na pia kuwasihi wale makocha ambao kule nje na hawana nafasi ama pengine hawajapata nafasi ya kupata mafunzo kama haya wajitokeze, wajitokeze. Sisi kama ofisi tutajua namna gani tunaweza kusaidia katika njia moja ama nyingine, ili kupata tuwe na representation nyingi ama representation kubwa katika vilabu ama katika timu, katika ligi za kitaifa na ligi za kimataifa, ili tu tukuze mpira wetu, kwa sababu bado pengine tunaweza kusema ile percentage ya kuridhisha ya mpira wetu katika kaunti ya Mombasa ama eneo la Pwani bado hatujaifurahia, na tutafanya kazi kwa pamoja. Najua kunazo changamoto mbili tatu katika hizi federation na katika association, lakini naamini pengine huu ndo muda mwafaka wao kuweka tofauti zao kando, kuja kuwork pamoja kwa minajili ya manufaa ya vijana wetu, kwa minajili ya kuinua vipaji katika kaunti ya Mombasa. Ofisi ya seneta haina mgao kama ofisi ya gavana ama mbunge, lakini sisi tuna partners wengi, tuna marafiki wengi.